Pesa nalipa pesa ngapi?
22,244.
Wacha kudanganya watu bwana.
It is true.
Wacha kudanganya watu.
Let me say, my brother.
Wacha kudanganya watu.
Wacha kuniintimidate, my brother.
Wacha uongo,
Let me say nikimaliza. Wacha niseme nikimaliza.
Serikali inalipa.
Ile pesa walirelease nusu, nusu,
Ngoja, total amount nimesha clear deni yangu. Ndio hii.
Nusu ni deni ya last year.
Ndio hii.
Wanalipa hapa.
Total amount ni
80
Thank you.
85,700.
Thank you.
Minus 22,000 inabaki
Minus 22.
Minus 22
nimelipa.
Let me answer. Let me answer. Let me answer.
Sina deni ya serikali.
Let me answer.
Unatuambia nini?
Mimi ndo naongea. Mimi ndo niko na platform. Mheshimiwa, ngoja.
Hauna mtoto kwa
Ngoja. Hamtaki niongee?
Wacheni amalize.
Hamtaki niongee? Hamtaki niongee tena? Hamtaki niongee?
Endelea.
Protect me, bwana. Yes. Give me one minute. Give me one minute. One minute nimalize. Ile kitu mimi nasema hapa. Ile kitu mimi nasema hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha National School ikilipa 55,000. Sasa hii ni 65,000. Kwa nini pesa zinaongeza kama shule inalipa 22,000? Kama gava inalipa 22,000. National School 55 65,000. Kwa nini? Why? Why is that member answer hiyo? Kwa hivyo wacha nimalizie hapo. Kama una mtoto useme, wacha kuleta propaganda hapa. Yes. Haya, na sheria. Unakumbuka wakati Mheshimiwa William Ruto akiwa deputy president alilia sana wakati Uhuru alijaribu kutumia ma CS na machifu kufanya kampeni. Yeye kila kitu alisema yote ameenda opposite. Ametumia Opiyo Wandayi, ametumia nani, Badi ndio hawa harari usiku wanaambiwa wauze sera ya serikali yenye hakuna. Ndugu yangu Mheshimiwa Rais, uko na kazi kubwa. Tunakuomba kwa heshima uachilie CS watufanyie kazi, juu wanalipwa na pesa zetu za walipa ushuru. Hii maendeleo mnashinda mkituambia mnafanya, it is your constitutional obligation because sisi Wakenya wararahoi tunawalipa pesa, mtuletee maendeleo. Si mnakuja hamtuongi, you are not bribing us. Mnakuja kutuambia mumetuletea barabara, mmeleta maji. Hiyo ni constitutional rights under chapter 4 na constitution. Hamtuongi, mkuje muuse sera, mfuate sheria. In fact, Mheshimiwa Ruto utakumbukwa kwa kitu moja. Number one, capitation kwa shule. Umekula yote, umeleta 7,000. SHA ndio hiyo ina corruption na vitu zingine. Ukiangalia majenisi ulifyeka karibu wote. Bunge yetu ya Kamukunji hapa ya Jacaranda ulifyeka miti yetu na ukachoma mpaka kigingi isimee, ukatukimbiza tukaenda mpaka wengine nyumbani, ndio tumerudi. Tutakupeleka nyumbani. We are not happy, Mr. President. Kwa hivyo what I want to say
Order. You must be informed.
I want to inform member. Uko na mtoto secondary.